Kwa mara nyingine tena, nikiwa bado ninaendelea kukuletea hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chote hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hadithi yetu ya leo ni ile hadithi iliyozungumzia vitu viwili vitakuja siku ya Kiyama vikisimama kidete kabisa kumshika mkono wa kulia muhusika wake na kumtetea kwa hali na mali hadi kuhakikisha mtu wake anaingia peponi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, as-siyamu wal-Qur'anu yushaffi'ani lisahibihima yawm al-qiyamah. Yaqulu as-siyam, ay rabbi mana'tuhu ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu fashaffi'ni fihi. ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, funga na Qur'ani, vitu hivi viwili vitakuja siku ya Kiyama sambamba, vikisimama imara kabisa, vikisimama kidete kabisa, vikisimama bega kwa bega na yule mtu wao, yani mfungaji na msomaji wa Qur'ani. Funga na Qur'ani vitakuja siku ya Kiyama kumtetea mtu wao siku ya Kiyama. Funga itakuja mbele ya mahakama ya Allah, itasema: ewe Allah, mja wako fulani bin fulani, mimi funga ndiye niliyemzuia mchana kutwa wa Ramadhan asile chakula chake kizuri, asinywe vinywaji vyake vizuri, na asikurubie matamanio yake ya halali. Hivyo basi, ya Rabbi, naomba kwa ruhusa yako unijalie nimtetee. Na Qur'ani nayo itakuja imesimama, itasema: ya Rabbi, mja wako huyu mimi Qur'ani nimemzuia na usingizi usiku kucha, alikuwa halali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuwa akinisoma mimi, kwa kuwa nimemkataza usingizi wake, ninakuomba ya Rabbi leo nami unipe ruhusa ya kumtetea. Funga na Qur'ani vitawatetea watu wao siku ya Kiyama hadi kuhakikisha mtu wao ataingia katika pepo ya Allah. Namwomba Allah mimi na wewe atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao funga zetu zitatutetea siku ya Kiyama, lakini pia Qur'ani tukufu itatutetea siku ya Kiyama. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad kwa nambari 6626, pia ameipokea al-Imamu Hakim kwa nambari 554. Hadha wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.